Wa kweli, the true vine, na anasema naye baba yake, he is the vine dresser. Na tukiongea hii mambo, Yesu alikuwa anataka aone wanafunzi wake wanatenda kile alikuwa alikuja kufanya. The purpose ya Yesu kuja hapa duniani sio, is nothing else. Ilikuwa tu watu wamjue na wajue baba yake. You be my witness in Jerusalem, in Judea, in Samaria and all the parts of the world. So alikuwa anataka kwamba aone kwamba hawa watu wamekuwa washahidi wake, they were to be witnesses. Na hivyo ndio tunasema siku ya leo church, we need to be witnesses. Wakati ule nasema kwamba Injili, wakati wanafunzi walichukua from there, hawakuwa na magari, hawakuwa na njia of means of communication, lakini wakati ule Injili ilipanda sana. Injili iliingia sana, iliingia dunia mzima. Kama Yesu alikuwa ameambia nitakapovuka nitaenda mbele yenu Galili, na Yesu sasa amevuka ako Galili, akaambia sasa mamlaka yote niko naye, endeni mkahubiri Injili kwa mataifa yote. So church, kile Mungu anataka kuona katika maisha yetu ni tuzae mazao. We produce, tuzae mazao ambaye, na when we talk about mazao, tunaenda tunaleta watu katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio mazao Yesu alikuwa anataka, alikuwa anasema mambo yake. So we need to produce, we need to reproduce. Hawa wanafunzi wake, Biblia inatuambia walipofanya hii kazi, walipokuwa wakifanya hii kazi, hakuna kitu kingine. Na hii ninasema ya kwamba Jesus expected them to reproduce. Hakuna kitu kingine Yesu alikuwa anataka alikuwa na 11 na aliwapatia kazi ya dunia mzima, the whole world. 11, because Judas alikuwa ameenda na amekufa. So alikuwa na 11 na hawa ndio amewapatia jukumu ya kuhubiri Injili dunia mzima. Sisi hapa, sisi hatuko dunia mzima. Sisi tuko area hii yetu ya Dandora. Tunaweza fikia watu na Injili katika hii estate yetu? Tunaweza wafikia ama hatuwezi? Yesu anaachia, ninasema kwamba it did not matter how small the group was to start with. Hiyo haikujalisha the group ile alikuwa naye ya wanafunzi 12 na 11 ndio wanasho, haikujali no. Lakini ile ilikuwa it is so kwao, as small as it was, they were producing, they were reproducing. Na so nimesema so long as they reproduce and teach their disciples to reproduce. So hawa watu 11 walikuwa hakuna kazi ingine walikuwa naye ni kupeleka Injili, lakini wakipeleka Injili they reproduce na wafundishe wale ambaye wamekuwa kwa Injili, wale wameokoka nao waliproduce. So church, this is the greatest work ambaye tumepewa na huyu Mungu, na Mungu wetu, ya kwamba lazima tuzae, lazima uzae, lazima uwe mtu wa kuzaa, na ni kuzaa watu ambaye nao ukiwazaa nao waliproduce, nao wazae. Na hiyo ndio Yesu alikuwa naye, hakuwa na kitu kingine. Yesu alikuwa ameacha hawa wanafunzi wake, na that was the only system alikuwa naye. Ninasema ya kwamba hakuna kitu ingine, hakuwa na njia ingine. This was the only way that the gospel could conquer the world. Hakuna njia ingine alikuwa naye, ni hii tu ya kwamba hawa watu wa produce na waliproduce. So this was the work of the disciples, na ni kweli hawa walifanya. Ni kweli wanafunzi wa Yesu walifanya hiyo kazi. Mpaka today we are reached with the gospel. Tumefikiwa na Injili kwa sababu kuna watu walisikia Yesu na Yesu alikuwa anataka wazae na wakazaa. They reproduce na wakafundisha wale ambao wanakuwa wanafunzi wake, wale waliokoka, walifundishwa na hawa ya kwamba hakuna kazi ingine is reproducing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So ikifikia kanisa kama sisi, do you know we are more than 12 ile Yesu aliacha. We are more than 11 wale Yesu aliacha. So we can be able kujaza hii kanisa. This we can, this number can inaweza jaza hii.
If only we reproduce, if only we do the work of reproducing. Na hawa they had what do we have excellent spirit they had, ya kwamba waliamua sisi lazima tufanye hii kazi, lazima tufikie watu na Injili. Yesu ametupatia Injili na ametuambia sasa tuende tukafanye hii kazi. Na hivyo ndivyo nasema kanisa, it is the role of every believer to reproduce. It is the role of every believer ambaye umezaa na yule ambaye umeleta katika nyumba ya Mungu naye azae, sio kukaa chini katika nyumba ya Mungu. Nimesema he had no other plan. Yesu hakuwa na plan nyingine. Na mimi nimesema hivi because I have planted churches. And I have planted churches only not to crusade, through house to house evangelism, through one on one. Na kama nikiacha kanisa Pefa Utawala, nikitoka huko niliacha watu zaidi ya 500. So ninasema hivi kwa nini? It is the only way I used. Na hii ndio hata today this system ya Yesu aliacha na wanafunzi wake, it is still applicable even today. Yes, mass preaching is okay, but I'm telling you what the most important system ambaye watu wanahitaji kufanya na wanajaza kanisa is through one on one, is through one on one personal evangelism. Ufikie huyu naye huyu afikie mwingine. Na ndiposa unakuta in the book 2 Timothy chapter 2 verse 1 and 2 inasema namna gani? Na hii injili ambayo umepata kutoka kwangu ikabidhi waaminio wengine na wao waweze kufikia na wengine. So it is a matter of multiplication. It is a matter of multiplying in the house of God. It is a matter that you multiply. Wewe umezaa huyu in the New Testament, in the chapter 1 of the book of Matthew. Yesu alikuwa ameelewa vizuri ya kwamba hakuna njia ingine kanisa inaweza kuwa a through reproduction. And this is what you see in the book of Matthew chapter 1, they talk about the genealogy of Jesus Christ. Na huyu, so inasema na huyu akazaa fulani, na huyu akazaa fulani. Why the New Testament, it was a matter of reproduction. It was a matter of reproduction, nothing else. Na ndipo nasema Yesu hakuwa na njia ingine, hii tu ndiyo alikuwa naye ya kwamba watu wamjue, na sababu wakimjua nao waende waliproduce, na wale ambao in the book of John chapter 15 and verse 26 inasema namna gani? Leo hatuna hii kitu. Inasema namna gani? In John chapter 15 and verses 26 anasema inasema namna gani? Inasema hivi. Yesu anaongea hii maneno, anasema when they chapter 17 verse 26 inasema namna gani? It says, inasema hivi, I have made thy name known to them and you will make it known. Yesu anasema I have made thy name, anaambia baba yake, I have made thy name known to these people. I have made thy name known to the disciples. And what sasa anasema, na hawa sasa watafanya hii jina lako ijulikane. So that's what the word of Jesus like, I have made your name known to these people. And now this is what they're saying, they will make this your name known. So there is a matter of reproduction. Umemjua huyu Yesu, na huyu Yesu anasema mimi nimefanya hawa watu wakujue, na sasa kwa sababu nimefanya hawa watu wakujue, mimi najua na wao watafanya ujulikane. Na hiyo ndio nasema kwamba our vision of this church in one vision is this, kwamba umjue Yesu na ufanye ajulikane. That's the vision of our church in Pefa. You know Jesus Christ and you make him known. Na hapa Yesu ndipo anasema kwamba mimi nimefanya jina lako ijulikane na hawa watu, na sasa hawa watafanya ujulikane. They will make your name known. So Yesu atakati alikuwa anaenda, alikuwa anajua ameacha wanafunzi wake ambaye watafanya they reproduce, na Yesu Kristo na Mungu atajulikana kwa hawa. So church, at the high time we need to know what is the role of a church, what is our role in the house of God. Wewe unahitaji namna gani? Wewe unahitaji ufanye namna gani in the house of God? Na ndipo unaona verse 20 inasema namna gani? I do not ask on their behalf alone, but for those also who will believe in In me through their word. Yesu hapa anaombea, Mungu alikuwa anaomba Mungu, Mungu ninaomba hawa watu you keep them. Na anasema na sio hawa tunaombea, ninaombea hata wale watakujua through them. So Yesu alikuwa anajua kwamba hawa watu they had to reproduce. So the people had to know God. Na hivyo akasema anawaombea hata hawa. Na si siku ya leo ni sisi ambaye anaombea, na si tuombee na yeye kwamba nasi tufanye nini? Tueneze, kwa sababu sisi tumeshika hii injili through the word of the disciples. Wale walihubiri wakafikiwa na injili. Na ikiwa ni hivyo church, it is the high time that we need to do something. It is the high time the church need to do something. I love the Jehovah's Witness people. They are very good. They are very good in witnessing. Wanatoka, wanapata wakati wa kwenda kufanya kazi. Na sisi, what are we doing? Kama wewe, kama kanisa, wewe unafanya nini? They are Kenyans like that. We are busy. Tunafanya biashara, tumeajiriwa, tumefanya hiyo kazi yote, lakini wao wanapata wakati wa kufanya. Na ndiposa nimekuja na material hapa we shall reproduce these materials so that usiseme ya kwamba usikose kufanya injili kwa sababu huna kazi, huna material. Ukipatana na mtu ambaye ni backslider, kuna material zake ambayo utahubiri naye. Kuna ikiwa umepatana na mtu wa Catholic, kuna njia ile unahitaji umhubirie. So church, it is the high time ya kwamba tutaweka hii injili kama Yesu vile is he expected, vile Yesu alikuwa anafikiri na anatamani tufanye, hivyo ndivyo tunahitaji kufanya. So church, we are born only to reproduce. Na Yesu again in verse 18 in chapter 15 anasema ya kwamba na hii mazao lazima idumu. Hii mazao akasema, my Father, as you have sent me in this world, now I have sent those. So you have been sent in this world. Na Yesu anasema kama Baba umenituma, nami hawa nimewatuma waende wakahubiri. So church, ni sisi tumetumwa na Yesu ya kwamba tunahitaji kwenda kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo nimefurahia kuwa nanyi siku ya leo, na ninaamini huyu Mungu atatusaidia kufanya hii kazi. Na nimesema hivi, I desire people wasimame na mimi. Ningetaka watu wa kusimama na mimi katika maombi. Na hiyo ndio nasema ikiwezekana every day tuwe kuna watu wanaomba every day for 100 days, siku mia moja, mia moja, kuwe kuna umechukua siku moja, either it's Monday, Tuesday, Wednesday up to Sunday, uchukue siku moja ambaye tunaweza enda mbele ya Mungu, tuwe kuna change. There will be no revival if there is no prayer. No revival with no prayer, with no, ikiwa hakuna revival inaweza patikana ikiwa hakuna maombi. Ikiwa tunataka watu waokoke, hakuna watu wanaweza okoka ikiwa hatuna maombi. Ikiwa hatufanyi mambo ya kuomba, hakuna watu wanaweza okoka. Tuna watu kama kulikuwa na inakuwa inaitwa Indonesia revival. Na these hungry hearts were seen praying day and night, and they had said, Lord, the harvest is ripe. Lord, use us. Walikuwa nasema, walikuwa na ombi moja ya kwamba the harvest is ripe. Lord, walikuwa wanaomba day and night. Walikuwa wanaomba day and night. So, and this is called Indonesia revival. Church, there will be no revival. There will be no watu hawataokoka ikiwa hatutakuwa tunaomba. Na hivyo ninaomba ya kwamba niwe na watu. Mimi nimeanza maombi jana na nitaenda siku 100 nikikula boga na maji from yesterday, na ningetaka tusimame, msimame na mimi, sio na pesa, no, no, no. Nataka uchukue siku moja tu, just one day, ya kwamba nami jioni zote nitakuwa nakuja hapa tunaomba pamoja every evening from 6:30, vile kwa sababu ndio nisikia nyinyi 6:30, from 6:30 pengine to 7:30, 1 hour tunaomba na wale ambaye wameamua kutoka. Mimi Wednesday nitafunga, nitakuwa nikifunga every Wednesday for 14 weeks, 100 days, nitakuwa nikifunga every Wednesday, every Thursday nitakuwa nikifunga, na unakuja hapa jioni tunafanya hiyo maombi, there will be no revival. Kuna watu walikuwa na revival wanasema, Lord, this is another day that hell must lose men and women. If it pleases you, Lord, help us. And that was a great revival that was, it happened. Na hivyo ndivyo tunataka. We need a great revival in this place. And there will be no revival if no prayers.
No revival. So ikiwa utachukua masiku siku ile unachukua, we will pray with you and every evening I will be coming here. Ninaacha mambo yangu nikuje hapa ili tumalizie hiyo maombi pamoja, na ninaamini huyu Mungu atasaidia. So you need uone umezaa. Na nimekuja na material, nimeonyesha na pastor ya kwamba sitaki mtu aseme ya kwamba sina material ya kufanya kazi hii. Uwe equipped kabisa ili tuone vile Mungu anaweza fanya area hii ya Dandora. Mungu awabariki.